Hao wanafikiria ya kwamba Raila akienda hatakuwa na upinzani hapa, upinzani itafifia. Hiyo ni uongo. Hakuna mahali upinzani itafifia katika nchi hii, kwa sababu mambo ya upinzani iko katika katiba. Hata kama Raila ameenda, na ataenda wapi? Hapa Addis Ababa ni karibu karibu sana. So mambo ya kufurahia ati Raila atatoka, upinzani itafifia, hiyo ni uongo. Na nimeona wengine wamenitakia mazuri, ati yeye akienda mimi nikuwe hapa. Na mjumbe wa Shinyalu alisema ningojee mpaka 2032. Nani alikuambia ningojee 2032? Bado tuachie Ruto amalize 2032. Nani anasema? Wananchi hawa ndio wamesema. Mimi niko hapo 2027. Hii 2032 yako hiyo, hiyo ni yako ya Kenya Kwanza. Na nyinyi wabunge ambao mko hapa, mkifanya jambo lolote, muone ya kwamba hawa wananchi mnawatetea. Mambo ya ushuru mlitetea vizuri. Mambo ya ushuru ya nyumba, wengine niliona wanapiga kona, wengine wanaingia choo, wengine wanakimbia wanaenda nje. Hawataki kupiga kura kwa sababu wanakula kule usiku, mchana wako upande huu. Hayo mambo hatutaki. Ukiwa kiongozi wowote, angalia maslahi ya watu wako, angalia maslahi ya hao wananchi ambao walikuchagua. Kwa hivyo nyinyi mpaka muje mshauriane na hawa wananchi. Nimeona hiyo budget policy paper imeweka pesa ya kahawa, Kahawa Coffee Fund bilioni 4, Tea Fund bilioni 4 na Sugar Fund bilioni 1 peke yake. Sisi Waluhya bana befu, isi ya kukwira mushuru ino. Na nyinyi mko hapa, wengine mtaenda kuunga hiyo mkono. Muwe mnasoma hiyo vitu. Na hata kama mnashindwa hapo bunge, lakini muongee, hao watu wajue nyinyi mmetetea, lakini mmeshindwa.